Kuwa na online content bila kuwa na leseni kwenye hizo blog zenu, online TV bila kuwa na leseni ya kutoka TCRA, na huko ndo watu wamekuwa wanafanya mambo ya kujificha. Leo hii katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na penyewe kuna kesi ya jinai namba 116 ya mwaka huu, mshtakiwa akiwa ni Ezekiel Warioba. Yeye huyu ana Warioba TV ambayo inatoa matangazo yake online. Alikuwa anafanya hivyo bila kibali, tukamfungulia mashtaka chini ya kifungu cha 103 kifungu cha kwanza cha EPOCA, Electronic and Postal Communication Act, pamoja na regulation zake zinazohusiana na online content. Leo amekiri makosa yake, mahakama imemtia hatiani, imemwamuru alipe milioni 5 pamoja na kompyuta yake aliyokuwa anatumia hii hapa imetaifishwa kuwa mali ya serikali pamoja na simu yake iPhone. Tutaendelea kuzifanyia kazi tuone kama tutapata makosa mengine ambayo amekuwa anafanya. Wito wangu, hebu tusifanye vitu ambavyo vimezuiwa na sheria bila kufuata utaratibu. Na yote atakayeendelea kufanya hivyo, basi sisi hatutasita kuchukua hatua. Nyie waandishi wa habari, endeleeni kuwafahamisha Watanzania umuhimu wa kutii sheria za nchi na umuhimu wa kujali utu wa watu wengine na umuhimu wa kutopotosha habari. Tutoe habari bila kupotosha kwa maslahi ya nchi. Na ndio maana nimesema kuanzia mwanzoni, amani na utulivu wa taifa hili ni jukumu la kila mmoja. Msifikiri kwamba amani ikitoweka nyie waandishi wa habari mtakuwa salama. Msifikiri kwamba nyie sasa mkifanyiwa vitendo walivyofanyiwa hawa akina mama kwamba ukifanyiwa wewe utakuwa salama. Kwa hiyo tulichukulie kwamba wale waathirika wa vile vitendo ni dada yako, ni mama yako, ni rafiki yako. Asante kwa kusikiliza. Aliyokuwa anatumia kwenye kufanya online TV bila kuwa na leseni. Sawa. Na kasi ya serikali ni ndogo. Mimi niwaambie tu, kasi ya serikali kuwa ndogo sio license ya watu kuendelea kufanya makosa. Wanasema za mwizi ni ngapi? 40. Sasa siku hizi si 40, zitakuwa hata 12 au 10. Kuna siku tu. Wakati watu wanafikiria kwamba serikali haifanyi kazi, kuna siku watafikiwa wao bila kujijua. Niwaombe waache wanaofanya shughuli hizo bila usajili. Wasifikiri kwamba ni serikali inafanya taratibu. Kuna muda tu, kwa siku wasioifahamu watakamatwa.